Naitwa Dr. Edna Joy Munisi, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi. Naomba kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika kambi ya madaktari bingwa na bingwa bobezi kanda ya kaskazini ambayo imeanza leo tarehe 2 mwezi wa 12 2024 kwa muda wa siku 5, ikiwa na lengo kubwa la kuweza kufikisha huduma karibu na wananchi. Kambi hii inajulikana kwa jina la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, madaktari bingwa bobezi na madaktari bingwa. Na haya ni maadhimisho ya kitaifa ambapo kuna kanda 6 yanafanya tukio kama hili katika wiki hii. Lengo kubwa la kufanya kambi hii ni kuhakikisha kwamba huduma za kibingwa na kibingwa bobezi zinawafikia wananchi wa Kilimanjaro na mikoa yote ya jirani. Na huduma zinazotolewa hapa leo zinatolewa zikiongozwa na madaktari bingwa na bingwa bobezi tu. Fani mbalimbali za madaktari bingwa zimeweza kujumuika nasi katika siku hii, ambapo tumeona kuna takriban fani 19 ambazo zinapeleka jumla ya mabingwa zaidi ya 60 kuwepo hapa Mawenzi siku hii ya leo, na wataendelea kuwepo hapa katika wiki hii yote. Fani ambazo zinafanya kazi wiki hii inajumuisha madaktari bingwa wa idara mahututi, madaktari bingwa kwa ajili ya magonjwa ya ngozi, madaktari bingwa kwa ajili ya magonjwa ya figo, kwa ajili ya magonjwa ya moyo, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya upasuaji mkubwa na mdogo, magonjwa ya ndani, magonjwa ya watoto, magonjwa ya usikivu, magonjwa ya physiotherapy na utengamao. Lakini pia tuna magonjwa ya ubongo, tuna magonjwa ya macho, tuna magonjwa ya kinywa na meno, kuna magonjwa ya uzazi na njia ya uzazi, kuna magonjwa ya mkojo, na pia tuna magonjwa ya radiolojia, madaktari bingwa kwa ajili ya fani ya radiolojia. Hiyo yote ni katika kuhakikisha kwamba fani hizi za kibingwa na kibingwa bobezi huduma zake zinatolewa. Na huduma hizi zinaenda katika upana mkubwa zaidi, kwa sababu wagonjwa ambao wanaonekana katika kambi hii wakahitaji kufanyiwa upasuaji, basi upasuaji huu utafanyika hapa hapa ndani ya hospitali ya Mawenzi na wataweza kusaidika pasipo wao kutoka au kusafiri kufuata huduma hizi sehemu zingine ambazo wangeweza kupatikana. Lakini pia naomba kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kuishukuru serikali yetu ya awamu ya 6 ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu katika hospitali zetu za rufaa. Lakini pia tumepata maboresho kwa kupokea watumishi ambao ni wameajiriwa kwa ajili ya kuongeza nguvu katika sekta ya afya. Lakini tunaona pia wameenda kusomesha madaktari katika kiwango cha kuwa madaktari bingwa na bingwa bobezi. Hiyo inapelekea kwamba madaktari bingwa wanaongezeka katika hospitali za rufaa. Mathalan, katika hospitali yetu ya rufaa ya Mawenzi, hapo siku za nyuma tulikuwa na madaktari bingwa 7, lakini leo hii ukija Mawenzi kuna madaktari bingwa takriban 15. Hiyo ni hatua kubwa sana na imefanyika ndani ya muda mfupi. Lakini tunaona pia kuna vifaa ambavyo vinawezesha madaktari bingwa hawa wanaweza kutekeleza majukumu yao. Na ndio maana hata kambi hii ambayo tunaiona inatekelezeka hapa imewezekana kwa sababu vifaa vile vya kibingwa na kibingwa bobezi vinapatikana hapa ndani ya Mawenzi. Kwa hiyo hata madaktari waliokuja wanaweza kufanya kazi zao katika ufanisi mkubwa na kuwezesha kutekeleza yale wanayoweza kuyafanya katika ubingwa na ubingwa bobezi pasipokuwa na kikwazo chochote. Kwa hiyo ni moja ya achievement kubwa ya serikali na inatamani kwamba wananchi wanufaike na hii huduma. Ndio maana wanasogeza huduma hii na kuweka kambi kama hizi ili wananchi waweze kupata taarifa, lakini waweze kunufaika na huduma hizi. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na mikoa ya jirani waweze kujitokeza kwa wingi. Zoezi hili tumeanza leo siku ya kwanza, tuna siku takriban 5 mbele yetu. Tutumie vema ili tuweze kuhakikisha ndani ya hizi siku 5 tuweze kupata huduma hizi za kibingwa na kibingwa bobezi. Lakini hata baada ya zoezi kuwa limekwisha, tutambue kwamba hospitali yetu na mabingwa 15. Kwa huduma hizi zitaendelea kutolewa ndani ya Mawenzi. Hivyo wanaweza kuja kwa ajili ya kupata huduma hii, na sisi kama Mawenzi tumejipanga na tuko tayari kuwahudumia. Asante.